Bwana Yesu asifiwe. Basi uketi kwenye kiti chako, na uliye na daftari lako naomba uandike mambo yafuatayo. Kubali kuwa chanzo cha dharau. Kubali kuwa chanzo cha dharau. Kubali kuwa chanzo cha dharau. Na ni heri utoke mahala panapodharaulika alafu umalizie mahala panapoheshimika. Kubali kuwa na mwanzo unaodharaulika. Ni heri uanze na mwanzo unaodharaulika umalize na mwisho unaoheshimika. Kubali kuwa ni mtu ambaye unapitia katika mazingira yasiyokubalika, environment of non-acceptance, ignored. Kubali kupitia katika mazingira ambayo hayakubaliki, ni dhaifu, yanaonyesha hayana neema ndani yake, lakini umuombe sana Mungu akupe mazingira yatakayofanya wale waliokuwa wameadharau yale ya mwanzo watamani kufika pale ulipofikia wewe. Namba 4, ni heri uzaliwe katika tumbo la mwanamke aliyedhalilika kwa ajili yako, aliyedharaulika kwa ajili yako, aliyepata maumivu na mateso kwa ajili yako, kuliko kuzaliwa kwenye tumbo la mwanamke anayekubalika, aliye na baraka, lakini amebeba laana. Mwisho wako wewe utakuwa ni mbaya, na mwisho wa yule aliyezaliwa katika tumbo la mwanamke ambalo ni la mateso, ni la kudhalilika, ni la kukejeliwa, ni la kuachwa. Mara nyingi uzao huu hutengeneza watoto walio wa baraka mwishoni, na ndizo hizo baraka ambazo Mungu amenipa neema zianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Jambo la msingi ambalo napenda tarehe ya leo Mungu apate kulifanya kwako, maumivu uliyo nayo leo yasikuweke kitandani milele, bali yawe ni chanzo cha Mungu kupanda kitu kipya ndani mwako ambacho kitafanya maumivu yako ya leo yawe furaha yako ya baadaye. Naiona furaha ya mtu ya baadaye inaenda kutimia kwa jina la Yesu.
Tafakari maumivu unayoyapitia leo. Yatafakari. Yatafakari kile ambacho kimekusababishia maumivu. Kama kisingelikuwepo leo ungelikuwa na furaha ya namna gani? Tafakari. Tafakari kile kinachokupa maumivu leo kimefanya wanadamu wangapi wamekuacha, kimefanya watu wangapi wamekudhalau, kimefanya watu wangapi wamekudhalilisha, kimefanya umepata vikwazo vingapi. Lakini mara nyingi Mungu amekuwa akifungua neema. Kinachompa mtu maumivu leo ndicho kinachokuwa chanzo cha furaha yake ya baadaye. Aliyenielewa aseme amina. Unapokuwa kwenye maumivu, usitamani maisha ya mwingine. Tamani vile ulivyo na yale maumivu ulio nayo yageuke kuwa furaha ya maisha yako. Napenda kuwapa ushuhuda mdogo tu. Mama yangu alikuwa katika maumivu makubwa sana ya kuzaa mtoto mmoja. Halafu mtoto alipoaga kwamba ameenda Dar es Salaam kutafuta maisha, baadaye mama alipelekewa taarifa kwamba mwanao hayupo tena, amekwisha kufa. Kwa hiyo zile nguo zangu nilizokuwa nimeziacha kijijini, wakafuata taratibu ya kuhakikisha kwamba zinafuata taratibu, zingine wazigawe, zingine akasema naomba nibaki nazo kama kumbukumbu, maana nimebaki bila mtoto sasa. Hata nitakapozeeka hii nguo yake moja nitakuwa naiangalia na kujua niliwahi kuzaa. Sema amina. Naomba, kuna wakati unapopitia katika maumivu mazito, weka kumbukumbu ya yale maumivu ili siku utakapokuwa na furaha umkumbuke Mungu wako.
Amen. Amen.
Wakati wa maumivu ni chanzo cha baraka na furaha za baadaye.
Amen.
Hapo ulipo, kama una maumivu ya aina yoyote, yawe ni ya umaskini, yawe ni ya magonjwa, uwe huna kazi, uwe huna mtoto, uwe ugonjwa ulio nao unaonekana kwamba unakwenda kufa, tambua kabisa kwamba baada ya hili kuna neema mbele yangu inakuja.
Amen. Amen.
Na lazima upige vigeregere, unasema kwamba hakuna maumivu yanayodumu milele kwenye maisha ya mtu.
Amen.
Mungu ni Mungu wa mabadiliko muda na wakati wowote.
Amen. Amen.
Nilikaa zaidi ya miaka 10 bila kuonana na mama.
Amen. Amina.
Ikafika kipindi mama akawa anatamani amwambie baba, kwa nini tusitengeneze basi kaburi, kwa kuwa nguo za mtoto tumezigawa, niwe ninaliona kama ishara ya mtoto wangu. Ni kipindi ambacho mama juzi nilivyokuwa nyumbani alikuwa ananiambia, ilifika siku moja akawa hana mboga nyumbani, akaenda kwa mama mmoja kumuomba mboga. Yule mama akamjibu kwamba wewe ulipeleka mwanao kwenda kutafuta maisha mazuri, mimi nilibaki na wanangu hapa wanalima na kuvua. Na alimnyima mboga. Maana yake ni nini? Kubali kuna wakati wanadamu wachochee uchungu uliomo ndani mwako uzidi kuwa uchungu zaidi kuliko kukupa furaha.
Amen. Amen.
Kubali kuna wakati watu waongeze maumivu kwenye maisha yako ili yale maumivu yafanye Mungu azidishe kile alichokuwa amekifanya kwako, baadaye kije kidhihirike kwamba wewe ni mtu wa namna gani.
Amen.
Nilichogundua katika maisha,
Amen.
kuna wakati tunapitia maumivu, tunalia, na inafika wakati mpaka unasema kwamba Mungu amenisahau.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nikuhakikishie kwamba maumivu uliyo nayo Mungu hajakusahau, anakuona.
Amen.
Kuna jambo anahitaji kulifanya kwako.
Oh, yes.
Usikae ukasema kwamba Mungu ameniacha. Unaposema Mungu ameniacha, ni wewe unayetoa kauli ya kumwacha Mungu, lakini Mungu hajakuacha.
Amen.
Ukiona bado uko hai, ujue uhai huu nilionao, Mungu bado yuko ndani yangu, bado ananipenda, bado kuna jambo anataka kufanya kwangu.
Amen. Amen.
Mama aliniambia juzi kwamba kule kwetu kuna mboga inaitwa kisamvu.
Amen.
Alikwenda majira ya saa 8 za mchana, akaingia shambani akachuma. Ilikuwa ni mwezi wa 7 na ni mwezi ambao hauna mvua. Akachuma tu yale majani ya muhogo ambayo ni magumu sana. Aliporudi nyumbani akakuta mtu aliyekuwa amemwazima kinu chake hayupo, na alikuwa ametoka shambani ana njaa. Akaamua kuchukua kisu akakatakata yale majani ya muhogo ambacho akawa sasa anataka yageuke yawe kisamvu. Akachukua akachemsha, na nyumbani kukawa hakuna maziwa. Baada ya kuchemsha akachukua chumvi akaweka, akala chakula. Akaiona hiyo siku kwamba imetosha, akashiba, akalala usingizi. Alipolala usingizi, juzi akawa ananiambia wakati yuko usingizini, Mungu akawa anamwambia usilie, mtoto wako yuko hai, siku moja utamuona.
Amen.
Anasema baba aliporudi majira ya usiku akahitaji chakula, mama akaenda akampakulia kile alichokuwa amembakishia. Baba akamwambia, hujaenda kwa fulani kuomba mboga? Mama akamwambia, wameninyima, wameniambia mimi nilipeleka mtoto wangu kwenda kutafuta maisha. Mama akamwambia baba kwamba baada ya kumaliza kula, nilipolala Mungu alinionyesha kwamba mwanangu yuko hai, ipo siku atarudi.
Amen.
Baba alilia, hakusema jambo, alikaa kimya. Kwa nini mama alinisimulia mambo ya uchungu haya juzi nilipokwenda nyumbani? Mkoa wa Mara ni mkoa ambao uko pembezoni mwa nchi ya Tanzania. Mama alikuwa ananiambia wakati alipokuwa anayaongea maneno hayo na baba, walikuwa wamelala kwenye kitanda cha chuma. Kuna vile vitanda ambavyo zamani vilikuwa ni vya spring, kama mlikuwa mnavikumbuka, vinaitwa telemka tukaze. Mama alikuwa ananisimulia kwamba kile kitanda kilikuwa kimebaki na spring 4 tu, zingine zote zilikuwa zimekatika. Mama ananisimulia kwamba baba alipomaliza kula kukaa kitandani, spring nyingine ya katikati ilikatika, kwa hiyo wakadondoka chini.
Baba akainuka kama mwanaume kutaka kukitengeneza. Wakajikuta kwamba kuanzia siku hiyo kile kitanda hakikutengenezeka tena. Sasa wakaanza maisha ya kulala chini. Siku moja wakati wako shambani, mvua ilinyesha nyingi sana. Waliporudi nyumbani wakakuta nyumba imejaa maji, kwa sababu sehemu kubwa ya paa, mvua ile ilikuwa ni ya upepo, yale majani yalitoka,
Jesus.
zile nyasi zilitoka. Kwa mama anaingia ndani anakuta kile kigodoro hakilaliki tena na kimeharibika kabisa. Na lilikuwa ni godoro, kama mtakuwa mnakumbuka wale mliozaliwa zamani, kulikuwa na yale magodoro ambayo yalikuwa yanatengenezwa kwa pamba. Kama unayajua uliyezaliwa enzi hizo, sema amina.
Amen.
Na godoro la pamba linapoloa halikauki kwa siku moja, hasa mvua za mwezi wa 4. Kwa lile godoro liligeuka tena likaanza kutengeneza wadudu fulani hivi, kule kwetu wanaitwa manyorosi. Ni kama wale wadudu ni kwamba wanaingia ndani ya mwili alafu wanakaa, na sehemu wanapokaa wanatengeneza kama kijipu, alafu baadaye unaweza ukashika hivi ukabonyeza wakatoka nje, lakini pale mahala walipotoka wanaacha shimo. Sema amina.
Amen.
Kwa mama ilibidi aendelee kuishi katika hicho kigodoro. Alikuwa akienda kulima, akimaliza kulima anatafuta sehemu kwenye kichaka, anakaa, anaanza kubinya ili kuwatoa wale wadudu ndani. Siku moja akafanya maamuzi. Mama alikuwa ananiambia maamuzi aliyoyafanya. Aliamua kuchukua kanga zake 4 akaziunganisha, akatengeneza kitanda au godoro la kulalia ili lile aweze kulitupa kabisa. Mama ananiambia alichukua zaidi ya miezi 8 akiwa ametengeneza godoro, lakini ni godoro ambalo ni la kutumia kanga. Yaani unachukua kanga moja unaiweka chini, kanga nyingine unaweka juu, alafu unazishona kwa pamoja ili unapotaka kulala uziweke zote kwa pamoja. Maisha yake yaliendelea na wadudu waliendelea kumshambulia. Hakujua kama ipo siku mimi niliyekuwa nimetangaziwa msiba nitarejea nyumbani. Hakujua kama ipo siku ndani ya familia yake atapatikana mtu wa baraka.
Amen.
Hakujua kama ipo siku atapanda ndege.
Amen.
Hakujua kama ipo siku naye atakuja kuishi ndani ya nyumba nzuri.
Amina.
Hakujua kama ipo siku atapata mtoto aliyesoma.
Amen.
Najua kuna mazingira ambayo leo unayapitia.
Amen.
Kuna familia ambayo leo unaipitia. Kuna uzao ambao umetoka ndani ya tumbo lako leo unakusumbua. Kuna magonjwa ambayo leo yanakusumbua. Mama akaniambia alikuwa akiondoka kwenda ziwani au kwenda kulima, wanawake wenzake walikuwa wanapenda kwenda pale nyumbani, wanachungulia dirishani. Wakichungulia dirishani wanaona ndani ya nyumba yake pale chini hakuna kitanda, ila kuna kanga zimetandikwa. Hebu tafakari, kama wewe leo ni mwanamke umeolewa na mwanaume na mnaishi hapa mjini, acha yale ya kijijini, chukulia wewe ambaye ninakuhubiri leo hapa, mumeo au wewe na maisha ulio nayo, mkipatwa na dhoruba, kitanda kikaondoka, godoro likaondoka, Nyumba ikaondoka, ukaenda katika mazingira ambayo sasa unaanza kuishi kwa kuchukua shuka au kanga yako ndo igeuke kuwa kitanda. Ulale na mumeo, ulale na mkeo. Ni yupi atakayedumu katika ndoa hiyo? Lakini mama yangu hakuwahi kumwacha baba yangu, aliendelea kumpenda mpaka leo wanaishi pamoja.
Amen. Amen.
Na ukiwa unatambua kwamba
Amen.
jukumu la kununua vitu vya ndani kwa tamaduni za Kiafrika ni la mwanaume, lakini mama yangu alikuwa anamwambia baba kwamba sikupenda mali kwako, nilipenda kile Mungu alichonionyesha kwako,
Amen. Amen.
ambacho hakijawahi kubadilika. Leo baba yangu ana umri wa miaka 72, mama yangu ana umri wa takriban miaka 66. Juzi nilivyotoka hapa Dar es Salaam kwenda nyumbani, wakati niko barabarani nikiwa naendesha gari, nazunguka mji wa Musoma kutafuta ni eneo gani ambalo nitakuta wanauza kitanda chenye thamani nimnunulie baba na mama yangu.
Amen.
Nilizunguka mji mzima, ikabidi nisimame sehemu. Kila mahala nilipokuwa nikipita nilikuwa nakuta vitanda vinavyouzwa ndo vitanda vilivyopo Dar es Salaam. Nikawa nasema hiki hakimfai baba na mama kwenda kulalia kwa sasa.
Amen.
Nikampata mtu mmoja akaniambia twende nikupeleke sehemu palipo na vitanda vizuri. Wakati ananiambia hivyo, niko kwenye soko la vitanda vilivyojaa vingi sana, vinauzwa 400,000, 500,000, 600,000. Fundi mmoja akasema, ndugu yangu, kitanda ni kitanda, usingizi ni ule ule, mateso ni mateso, na mateso ni yale yale. Mungu akikubariki, acha baraka zake zifanye kazi.
Oh yes. Amen.
Nilizunguka mji mzima wa mkoa wa Mara mpaka nikaenda mahala ambapo nilikuta kitanda kinauzwa 1,300,000. Nikauliza, kwa mkoa huu hiki ndo kitanda cha thamani? Wakasema zaidi ya hapa nenda Mwanza, Dar es Salaam au agiza Kenya. Nikasema mama yangu alipatwa shida akiwa mkoa huu, nataka na mimi nimnunulie kitanda cha thamani mkoa huu huu.
Amen. Amen.
Nikatoa hela nikalipia kile kitanda, nikasema nakihitaji kabla mama yangu hajalala usingizi wa mauti. Alilala chini akaumwa, nataka alale juu ya hiki kitanda.
Amen.
Nahitaji Mungu aje akutendee jambo ambalo litaweka kumbukumbu mahala ambapo umepitia kwenye mateso.
Oh yes. Amen.
Na leo
Amen.
Mungu amenipa neema
Amen.
ya kuleta mchanga ambao mama yangu baada ya kunizaa mtoto mmoja alikwenda kwa ndugu zake kuwaomba wamsaidie mtoto wa kike au wa kiume awe ananilea mimi.
Amen.
Wale ndugu walimnyima, wakamwambia mama, sio sisi tunaoua watoto wako. Ilikuwa inamfanya mama yangu anilaze chini ya mti, anaondoka kwenda shambani bila kujali nitaumwa na nyoka, bila kujali nitaumwa na wadudu. Ndugu zako ni ndugu zako, Lakini sio kila wakati. Kuna wakati wa shida ambao hata yule aliyekuwa anakupenda anaiona thamani yako haipo tena. Mama akawa ananiambia kwamba siku moja akiwa yuko shambani, watu walikimbia wakaenda wakamwambia nyumbani kwako yupo fisi. Mama alipokuja nyumbani na watu wanakimbia, wakakuta mimi nimelala hapa na fisi amelala hapa, na nina miezi 6 tu toka nizaliwe. Lakini yule fisi hakunila wala hakunijeruhi.
Amen.
Siku moja mama anarudi nyumbani, anakuta nimelala pale pale, lakini pembeni yupo nyoka naye amelala. Akaogopa kwenda kunishika. Katika hilo eneo mpaka leo ndilo eneo ambalo majani hayaoti kijiji kizima. Limekuwa ni eneo la kumbukumbu. Mama analiita kitanda cha mwanangu.
Amen. Jesus.
Ndipo mahala ambapo nimekwenda kuwachukulia huu mchanga.
Amen.
Huu ndio mchanga ambao palikuwa ni mahala pa mateso kwangu, lakini palikuwa ni mahala pa baraka kwangu.
Amen.
Katika mchanga huu mama alikuwa akiniacha pale, akirudi anakuta nimelala usingizi au niko macho, lakini nimelishwa njugu mawe. Na alikuwa akirudi mara nyingi anakuta nimezingirwa na ndege wengi. Wale ndege walikuwa wanakuja na njugu mawe zilizopikwa. Hapo ndipo kijijini walipoanza kusema huyu inawezekana ni mtoto wa maajabu.
Amen.
Nataka leo Mungu anipe neema,
Amen.
utajua kwamba Mungu yupo.
Amen.
Nitawagawia huu mchanga,
Amen.
na nitakapokupa huu mchanga sikupi kikawaida tu,
Amen.
nakupa kutokana na nini Mungu ananionyesha kwako au kwenye uzao wako.
Amina.
Kama mimi nililala juu ya huu mchanga na Mungu amenifanya kuwa wa baraka, na mpaka leo katika ile ardhi hakuna jani linaloota juu yake.
Amen. Amen. Amina.
Naamini lile lililoshindikana kwako Mungu atakwenda kukutendea jambo jipya.
Oh yes.
Mimi silii kwamba nina huzuni,
Amen.
nalia kwa sababu ya furaha.
Amen.
Baada ya hapo nilizunguka kwenda kutafuta godoro zuri, maana hiyo milioni 1 na ilikuwa ni ya kitanda tu. Nikasema nahitaji mnipeleke duka ambalo lina godoro zuri. Tukaenda tukapata godoro zuri, godoro ambalo ukiliweka chini ni kama vile kuna kitanda.
Amen.
Nikanunua. Nikazunguka tena kutafuta viti. Unajua kijijini kwetu sisi tunakalia viti fulani hivi ambao unavikunjua hivi. Nikasema hivi sasa kwa mama yangu imetosha, nataka akae kwenye sofa kama sofa ambayo watu wa Dar es Salaam wanakalia.
Jesus.
Nikazunguka nikaenda nikaitafuta sofa ambayo katika mji wa mkoa wa Mara ndiyo sofa ambayo mkuu wa mkoa anakalia.
Amen.
Ndio sofa ambayo walio na pesa mkoa wa Mara wanakalia.
Oh yes.
Nikasema nainunua hii.
Amen.
Nikanunua, nikajaza gari. Nikamwambia mwenye gari twende. Mbona inue mikono yako nikutamkie jambo ambalo Roho wa Mungu ananiambia. Sema Bwana Yesu, kuanzia tarehe ya leo,
Bwana Yesu, kuanzia tarehe ya leo,
lolote lililo la mateso kwangu,
lolote lililo la mateso kwangu, lililo na huzuni kwangu, lililo la magonjwa kwangu, damu ya Yesu imenikomboa.
lililo la huzuni kwangu, lililo la magonjwa kwangu, damu ya Yesu imenikomboa. Kuanzia leo naiona historia mpya inaanza kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo naiona historia mpya inaanza kwenye maisha yangu Katika jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu hapa mna watoto hawaeleweki. Kuna watu hapa mna maisha hayaeleweki. Kuna watu hapa mmetoka kwenye familia ambazo hazieleweki. Hiyo historia Mungu anakwenda kuibadilisha.
Amen.
Kikubwa, wakati mama alipokuwa anateseka na yale kijijini, na mimi huku mjini nilikuwa nateseka. Angalieni historia ilivyo ya ajabu. Jana nimekaa hapa kwenye unabii, nipo na watu 200 wamepanga foleni.
Amen.
200 na kitu wamepanga foleni.
Amen.
Mmoja mmoja anakuja, Roho wa Mungu anamwambia jambo lake.
Amen.
Na Roho wa Mungu aliye ndani yangu hajawahi kukosea kwenye unabii wa mtu.
Amen.
Na hajawahi kusema unabii wa uongo. Ghafla akatokea kijana mmoja, niliposoma jina lake nikaona lile jina la mwisho ni jina la mwalimu aliyewahi kunifundisha ufundi magari. Emmanuel, ushawahi kuwa na ndugu ambaye alikuwa ni fundi wa magari?
Naam. Nilishawahi?
Kuwa na ndugu
Ndio, naye.
Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Steven Magwata. Yaani ni baba yangu.
Eh?
Baba yangu ndio fundi wa magari.
Mwili wake ni mnene?
Mwili wake ndio ni mnene.
Eh?
Mwili wake ni mnene ndio.
Yuko wapi?
Yupo nyumbani, ametoka kufanyia operation ya tezi dume.
Eh?
Yupo nyumbani, ametoka kufanyia operation ya tezi dume.
Alikuwa ni mwalimu wangu ambaye alinifundisha magari. Nadhani ni Uhuru Training Center.
Ndio, Uhuru Training Center.
Alikuwa na mwalimu Ruyanji.
Ndio.
Niletee hapa namba yake.
Sawa, nitakuletea namba yake.
Niletee kwanza. Ndio baba yako mzazi?
Ndio, ni babangu mzazi.
Ni mnene?
Ndio, ni mnene.
Haya. Nilikuwa namtafuta sana.
Sasa.
Niletee namba yake kwanza. Hello? Basi mimi ulinifundisha pale Uhuru Electrical Training Center. No, Uhuru Vocational Training Center. Ukanifundisha pale VETA Chang'ombe. Ukanifundisha hapa Mkwajuni mlipoanzisha chuo chenu. Natamani kuja kukuona kwa macho yangu mwenyewe hapa Dar es Salaam, ambaye mwalimu yule wakati nasoma ufundi magari nilikuwa ninaishi Kariakoo kama mtoto wa mtaani. Nimefukuzwa na ndugu yangu niliyefikia nyumbani kwake. Yule mwalimu siku moja nikakutana naye pale Kariakoo. Kipindi kile nauli ya mwanafunzi ilikuwa shilingi 10, baadaye ndio ikaja ikawa shilingi 20, wanafunzi na watoto. Yule mwalimu akanikuta asubuhi nimechafuka sana sana. Akaniuliza, we Unasoma chuo fulani? Nikamwambia ndio. Nikajawa na hofu. Unafanya nini hapa? Nikamwambia hapa ninasomba mizigo. Akanambia nyumbani kwetu wapi? Nyumbani kwenu wapi? Nikamwambia nyumbani kwetu Musoma. Dar es Salaam unaishi kwa nani? Nikamwambia hapa ninaishi kule Mchikichini. Kwa nani? Hapana, siishi kwa mtu. Unaishi kwa nani? Ni mwalimu mmoja ambaye ni mzito, Mkuria, ana kitambi cha haja. Kwa hiyo hata alivyokuwa ananihoji yale maswali nilikuwa nazidi kujawa na hofu. Nikamwambia mimi ni mtoto wa mtaani tu, sina mji ninakoishi. Akanambia mbona una wiki hujaja shule? Nikamwambia nimekosa ada, tumefukuzwa ada. Akaniambia tuonane kesho chuoni. Unadaiwa kiasi gani? Nikamwambia nadaiwa shilingi 15,000. Kesho nikaenda, akanilipia ile ada ya shilingi 15,000.
Amen.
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 Lakini alinikuta nipo kwenye kushughulika mimi mwenyewe pale Kariakoo. Nilikuwa nafanya kazi gani? Kazi yangu ilikuwa ni kusubiri magari ya mizigo yatokayo Tanga na Morogoro. Mnashusha mboga za majani za kwenye viroba, mnashusha kule chini shimoni. Unalipwa shilingi 10. Umezidi sana shilingi 15. Na hiyo kuna mtu mmoja ambaye ndo mwamba yuko pembeni, yeye ndo anakusanya. Baada ya kazi yeye ndo anawagawia. Yule mwalimu akanilipia ile ada, akakaa na mimi akanihoji, nikamueleza historia nzima. Akanambia ninakulipia ada, akanilipia ada, nikasoma.
Amen.
Nikamaliza ufundi magari miaka 3.
Amen.
Nikaachana na ufundi magari, nikaamua kuanza sekondari.
Amen.
Leo mnayeongea naye hapa amesoma, amemaliza chuo kikuu Mzumbe.
Oh yes. Amen.
Nataka nikwambie jambo moja.
Amen.
Sio kila mateso yanayokuumiza leo yatakuangamiza.
Amen.
Sio kila magonjwa yaliyo ndani ya mwili wako yatakuua.
Amen.
Kuna vitu vinaweza vikaja kwako tu, Mungu anakutengeneza, anakuandaa, anakupa hekima, anakufanya uwajue wanadamu ni watu wa namna gani. Anakutengenezea historia. Utakapokuwa ni mtu wa baraka, usitumie zile baraka vibaya, utazame ni wapi ulikotoka.
Amen.
Jana bahati mbaya au nzuri, mara pap mtoto wake naye kaja mbele yangu kwenye unabii.
Jesus.
Nikamwambia hili jina, huyu mtu aliwahi kuwa mwalimu wangu, nadhani ndiye yeye. Nikamwambia je, huyu aliwahi kuwa mwalimu anafundisha chuo? Akasema ndio. Aliwahi kufundisha chuo fulani? Akasema ndio. Nikamwambia hebu hapana, naomba umpigie simu kwanza niongee naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alinipa 15,000. Mimi natarajia ndani ya mwaka huu nikafanye kwake jambo kubwa
Amen.
ambalo linabeba ile thamani ya 15,000 ya thamani.
Amen.
Jana nimefurahi sana. Natoka kumbariki mama yangu nyumbani, nakutana na aliyewahi kunibariki hapa Dar es Salaam.
Amen.
Na mikono yako nikuombee. Sema, Bwana Yesu, katika mateso yote niliyopitia,
Bwana Yesu, katika mateso yote niliyopitia,
magonjwa yote niliyo nayo,
magonjwa yote nilionayo, laana zote, uchawi niliofanyiwa,
laana zote, uchawi niliyofanyiwa, dharau nilizodharaulika, mateso niliyoteswa, saa yangu ya kuinuliwa imefika, majira yangu ya kuinuliwa yamefika.
dharau, mateso niliyoteswa, saa yangu ya kuinuliwa imefika, majira yangu ya kuinuliwa yamefika.
Kuanzia sasa naelekea kung'ara kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa naenda kung'ara kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Maisha yana mabadiliko
Amen.
na yanabadilika mahala palipokuwa na udhaifu. Ndio maana ni rahisi kumkuta aliyekuwa tajiri akawa maskini, vile vile ni rahisi kumkuta aliyekuwa maskini akawa tajiri. Kwa hiyo hata wewe hiyo hali ulio nayo haitakuwa ya kudumu kwako. Kuna mabadiliko yanakuja.
Amen.
Inawezekana umezaliwa kwenye ukoo ambao ni maskini totolo.
Amen.
Lakini jione kwamba mabadiliko Mungu ataanza kuyafanya kuanzia kwangu.
Amen.
Na naiona hiyo neema Mungu anaenda kuitenda kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nahitaji nimuone mama yangu anaishi vizuri.
Amen.
Anakula vizuri, analala vizuri.
Amen.
Na wewe pia nakuombea, kama unaye mama yako bado yuko hai,
Amen.
umlee vizuri, umtunze vizuri. Ile tabia ya kuishi vizuri mjini, kijijini wazazi wako wanaishi vibaya, iache. Wanao watakutendea mabaya kuliko hayo unayoyaona wewe leo kwa wazazi wako. Jitahidi sana wakumbuke wazazi wako. Usivae suti mjini, nyumbani kwako baba yako na mama yako wanateseka kijijini. Usile vizuri hapa mjini bila kuwa na uhakika wao kule kijijini wanakulaje. Kuna watu leo hapa mjini wanatengeneza laana za ajabu. Wanasomesha watoto kwenye mishule ya bei kubwa, hata vibanda kwa wazazi wao vijijini wameshindwa kujenga.
Amen.
Na unamsikia kabisa anasema sasa hivi nang'ang'ana kwanza na elimu ya watoto wangu, nawekeza kwa watoto wangu. Hata baba yako anayeishi kubaya aliwekeza kwenye kukulea mpaka ukafika hapo.
Amen.
Kama wewe leo unawekeza kuwasomesha watoto wako kwenye shule za mamilioni, wazazi wako wanaishi kwenye mazingira magumu, hawa watoto wako watakapokuja kuwa watu wazima, utakapokuwa mzee wewe, na wao watajali watoto wako, watakuacha wewe kwenye uzee wako ukiwa na mateso. Usije ukajiona leo wewe una ajira, una elimu, una nyumba ya kutosha. Ni kweli unaweza ukawa na nyumba, lakini uzeeni ukapata maradhi ambayo yanahitaji uwe na watoto wa kusaidia kila wakati, na wakakuacha kitandani, wakakataa kukupeleka hospitalini ili na wao wakimbize watoto wao shuleni. Kama una wazazi wako
Amen.
hujawafanyia neema inayotakiwa,
Amen.
unavoteseka na hao watoto. Tena kuna wamama mlioolewa na wanaume, mkiambiwa kujengea wakwe zenu, unasemaje? Niache kupeleka watoto shule tunaenda kujengea wazazi wako nyumba? Ndugu yangu, ipo siku wewe mama leo unajiona ni mzuri, leo unajiona wewe bado una nguvu, utarudi chini. Wakwe zako nao watasema mara saba mabaya ya hayo unayoyasema wewe leo.
Amen.
Jambo langu la mwisho, kuna watu hamtaki kupeleka watoto wenu vijijini mlikozaliwa, mnaogopa wakienda watarogwa. Mbona wewe haukurogwa na leo upo hapa mjini?
Amen.
Yaani kuna watu mpo hapa mjini, hasa wamama. Ndio maana zamani wazee walikuwa hawataki mtu aoe mwanamke wa kabila lingine.
Amina.
Yaani leo unamwambia mke wako likizo hii nenda na watoto nyumbani, nasikia wanangu wakalogwe. Huyo uliye naye huyo kakulia hapo hapo kwenye hicho kijiji cha wachawi, mbona wakumuua? Wewe umemkuta mtu mzima.
Wamama, waruhusuni watoto wenu waende kwenye makaburi ya babu zao, waende mahala ambapo wapo ndugu zao.
Amen. Amen.
Hapa mjini si kwao, hapa wapo kwa sababu nyie ni masikini vijijini kwenu, mmekuja kutafuta maisha hapa mjini.
Amen.
Watu wote tunaoishi hapa Dar es Salaam ni watu ambao vijijini kwetu na mikoani kwetu maisha ni magumu. Hapa tumekuja kuhemea.
Amen.
Mwambie jirani yako, hapa Dar es Salaam umekuja kuhemea. Ni kwa Wakwere na Wazalamo. Kumbuka kwenda nyumbani kwenu na watoto.
Amen.
Hapa Dar es Salaam mimi si kwetu. Hapa nimekuja kutafuta maisha. Leo mkoani Mara kukitokea kuna uwanja wa ndege kama wa Dar es Salaam, Azam akihamia kule, Balesa akihamia kule, haya magorofa wakikata nusu wakihamishia kule, kesho kutwa na kanisa anahamishia kule. Tupo hapa mjini kwa sababu tumekuja kutafuta maisha.
Amen.
Sasa napenda niwaombee malango ya kurudi nyumbani kwenu yafunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu mnarudi nyumbani kwenu mmezeeka, wengine mnarudi mko kwenye masanduku, wengine ukishaona kule nyumbani imeshakuwa ni aibu, hata kujenga hujajenga, unaanza kutoa wosia wa ajabu ajabu. Wanangu, sitaki nikifa mpate shida, nizikeni hapa hapa tu, hapa kwenu, uzikwe hapa kwenu. Sema unaona aibu kule kijijini, hakuna lolote ulilolifanya, hapa sio kwenu.
Amen. Jesus.
Kajenge kwenu, ukifa tukupeleke kwenu.
Amen.
Kama wewe ni Msukuma, nenda Shinyanga au Mwanza. Na wao wanaanza kuambia watoto, mimi nizikeni hapa Kinondoni tu, mwe mnaniona. Wao wanakuona wakati wewe uko kaburini, wanakuonaje? Kuna watu wamezikwa hapa, eti aliacha osieti, nataka niwe hapa karibu mwe mnanitembelea kaburi langu. Kwa mwaka hilo kaburi wanalitembelea mara ngapi? Watoto wako busy kutafuta. Waende kutembelea kaburi lako kila siku. Nataka wajukuu zangu wawe wana tena, hao wajukuu ndo wakionyeshwa hawaji tena. Sababu kwanza wakionyeshwa, kwa sababu wewe mwenyewe nyumbani kwenu haukwenda, wanakuwa kila wakati usingizini, wanakuona kama unawatisha, kwa sababu wewe mwenyewe umeshageuka kuwa msukule, ukwenda nyumbani kwenu, unawatokea kila siku kwenye usingizi. Watoto wanakula mlenda kila siku, kwani wana kinyesi kigumu ili kipite vizuri? Kataa hiyo roho.
Amen.
Waambie wanangu, leo tumekula mlenda, lakini kwa matumaini naona baraka zinakuja mbele yetu.
Amen.
Sio uambie kwamba haya ndo maisha yangu. Umaskini huo sio maisha yako. Ambie hapa tunapita, ili wajue kabisa kwamba maisha haya hatustahili kuwa nayo. Sema, maisha nilionayo leo sistahili kuwa nayo.
Maisha nilionayo leo sistahili kuwa nayo.
Kuanzia leo nahitaji mabadiliko makubwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nahitaji mabadiliko kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Amen.
Sema, kuanzia leo Mungu aniweke juu, mimi na uzao wangu, tusirudi chini tena.
Kuanzia leo Mungu aniweke juu, mimi na uzao wangu, tusirudi chini tena.
Palipokuwa na udhaifu, udhaifu utoke.
Palipokuwa na udhaifu, udhaifu utoke.
Palipokuwa na magonjwa, magonjwa yatoke.
Palipokuwa na magonjwa, magonjwa yatoke.
Palipokuwa na laana, laana zitoke.
Palipokuwa na laana, laana zitoke.
Palipokuwa na magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi yatoke na yakome, yasiende mbele tena, katika jina la Yesu.
Palipokuwa na magonjwa ya kulisi, magonjwa ya kulisi yatoke na yakome, yasiende mbele tena, katika jina la Yesu. Chapa ya makofi kwa Bwana.
Mstari wa 42 hapa kuna jambo Mungu anakwenda kutenda kwako.
Yes, man of God.
Biblia inasema Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Amen. Amen. Amen.
Inua mikono yako sema, Bwana Yesu, kuanzia leo waliokuwa maadui zangu, mamlaka waliokuwa nayo wanakwenda kuivua, ninakwenda kuichukua, ninakwenda kuwatawala waliowahi kunitawala, ninakwenda kuwatawala waliowahi kuniloga.
Bwana Yesu, kuanzia leo waliokuwa maadui zangu, mamlaka waliokuwa nayo wanakwenda kuivua, inakwenda kuichukua, ninakwenda kuwatawala waliowahi kunitawala, ninakwenda kuwatawala waliowahi kuniloga.
Kuanzia tarehe ya leo wanaachia uchawi wao, wanafungua vifungo.
Kuanzia tarehe ya leo wanaachia uchawi wao, wanafungua vifungo.
Waliowahi kunilaani, laana inafunguliwa leo kwa jina la Yesu.
Waliowahi kunilaani, laana inafunguliwa kwa jina la Yesu.
Lazima Mungu aende kukuweka juu mwaka huu.
Amen.
Lazima Mungu akuvalishe vazi jipya mwaka huu.
Amen.
Lazima Mungu akupe muonekano mpya mwaka huu.
Amen.
Lazima Mungu akupe afya mpya mwaka huu.
Amen.
Lazima Mungu akutanishe na watu wapya mwaka huu.
Amen.
Lazima Mungu akupe kibali kipya mwaka huu.
Amen.
Lazima Mungu akuletee watu wa baraka mwaka huu.
Amen.
Mwambie Mungu, mwaka huu nipe watu wa baraka, nipe watu wapya, nipe watu walio na uelewa kuliko wangu, ili nijifunze kwao.
Amen. Yes. Yes, man of God.
Usiendelee kuwa na watu wale wale.
Oh, Jesus.
Usiendelee kuwa na watu wale wale.
Amen.
Badili connection. Ukitaka mafanikio, sehemu mojawapo ya kupata mafanikio ni kubadili aina ya watu ulionao kwenye maisha yako. Kuna watu unawang'ang'ania, lakini ndio wanaokufanya unaendelea kuwa hapo ulipo.
Oh, Jesus.
Kuna watu unawaona ni wa thamani, lakini ndio wanaokuharibia maisha yako. Waweke kando kwanza, ingiza wengine wapya uone utafika wapi.
Amen.
Mimi mwaka huu ni mwaka ambao wale waliokuwa vikwazo kwangu na waweka kando.
Amen.
Waliokuwa wananivuta shati na waweka kando.
Amen.
Waliokuwa wananisema vibaya na waweka kando.
Amen.
Waliokuwa wananituhumu sana na waweka kando. Huu ni mwaka wangu wa kuinuliwa na Mungu.
Amen.
Huu ni mwaka wako wa kuinuliwa na Mungu. Huu ni mwaka wako wa kuinuliwa na Mungu.
Napokea.
Kuna watu waweke kando.
Napokea. Kando. Chapa makofi kwa Bwana.
Kuna watu waweke kando. Kuna watu waweke kando.
Kando.
Kuna watu ukiwa nao ni wa kukukumbusha mabaya yale ya kwako wanayeyajua.
Yes, man of God.
Kuna watu ukiwa nao ni wa kukukumbusha udhaifu wako wa zamani.
Amen.
Kuna watu ukiwa nao wanakukumbusha tu dhambi zako za zamani, utadhani wao hawana dhambi.
Amen.
Ukiona unakaa na mtu anakuongelesha mambo ambayo ni ya kuumiza kichwa uliowahi kuyafanya au yaliyowahi kukuta kwenye maisha, jitahidi usionane naye mara kwa mara.
Ndio. Kabisa.
Naongea kwa wanandoa. Kama wewe ni mwanandoa, usimkumbushe mwanandoa mwenzako mliogombana mwaka jana, kwa sababu na leo tena kakufanyia kosa lingine. Ongelea kosa ya leo tu, yale ya mwaka jana nayo achana nayo.
Amen. Amen.
Yanatengeneza vidonda ambavyo vinazuia baraka kwenye familia.
Amen.
Ukiona una mke au mume ambaye mkikosana leo anaanzia ya mwaka 2019 analikumbusha, 2018 anakumbusha, 2020 anakumbusha. Unajua ukiwa umekaa kama ni ndani umekaa unamsikiliza kama vile unaona kama kuna kitu kinakuja kinakubeba, kinakupeleka juu, kinakurudisha, kinakubeba, kinakupeleka juu, basi unamwacha anaongea, anaongea, anaongea. Yaani mtu mnaingia mpaka kitandani, mpaka unashikwa na usingizi, unamwacha bado anaongea. Mimi ningekuwa ni mwanamke nakupa talaka, na ningekuwa ni mwanaume pia nakupa talaka. La leo liwe ni la leo. Na mimi hili kanisa langu hili, jambo la talaka litakuwa gumu sana. Mimi siwezi nikaona una ndoa kutesa eti nikakwambia eti alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Alafu akikuua, na Biblia pia inasema usiue. Kwa hiyo mimi niwe shahidi wa kuona wewe unaenda kufa.
Amina. Amen.
Mungu amesema amenipa mamlaka ya kufunga duniani na kufunga mbinguni, na kufungua duniani na kufungua na mbinguni.
Amina.
Ukileta ndoa ya ajabu ajabu unasema wewe nenda mashariki, wewe nenda magharibi. Wewe ukatisha maisha ya mtu, mtu mwenyewe umekutana naye hapa duniani ana meno 32. Ana akili zake timamu. Jitu linaanza kuongea saa 11 jioni mpaka linamaliza saa 6:30 usiku. Unaongea nini? Kwani mimi nimeua? Ongea dakika moja tumalizane. Unaongea sebuleni, unaongea chumbani, unaenda chooni mpaka umechuchumaa. Yaani nakwambia umezoea sana. Yaani nakwambia haya yaani nakwambia wewe mwaka jana tena ulinifanya mpaka huko chooni unaongea shida za ndoa.
Amen.
Chooni ni mahala pa kuachilia baraka zilizoingia ndani ya tumbo. Tafakari utukufu wa Mungu.
Amen.
Chooni ni mahala pa baraka. Kwa nini chooni ni mahala pa baraka? Ulikula chakula kitamu, kinatoka kimesagwa sagwa na mashine ambayo wewe huijui.
Amen.
Alafu kinatoka kiwa kinanuka.
Amen.
Ndio maana wenzetu wazungu chooni haendi na kanda mbili. Panakuwa ni pasafi kuliko sebuleni. Chooni ni mahala pa kupumzika, kwamba kitu ambacho Mungu alikubariki ukakila, sasa anakipokea tena. Alafu amekisagasaga humu tumboni. Ulikula muogo ukameza likipande limoja bila kutafuna, limetoka limesagwa sagwa, kuna mashine humo ndani.
Amen.
Chooni ni mahala ambapo unapokwenda hata kama ulikuwa na hasira kiasi gani, ziache pale kwenye mlango wa choo, umekwenda mahala patakatifu.
Amen.
Ndio chooni hawasindikizani watu. Mmoja anakwenda kwake anamsubiri mmoja anaenda. Si ndio? Tuliokulia kule vijijini ndio tulikuwa tunafaidi choo. Mmoja anajipanga hapa, mmoja hapa, mnaanza. Akimaliza anakwenda hivyo, unarudi unaangalia haya hapa. Unaona kuna minyoo au hakuna minyoo. Hapa mjini unadondosha moja kwa moja ndani ya shimo. Ndio maana hapa mjini hata mtu unaweza ukaumwa hujui kama unaumwa ugonjwa gani, kwa sababu hatuna utaratibu wa kuangalia choo chetu kikoje. Choo chako inatakiwa kabla ya kunawa kwanza unakishika, unakikagua, kina minyoo au hakina minyoo. Ni cha kwako.
Amen.
Ni cha kwako. Kwa sababu kama ulikula pilau uliishika kwa mkono. Sasa imebadilikaje unashindwa kuishika uangalie ina minyoo au haina minyoo? Ina malendalenda au haina malendalenda? Unachokiona kichafu ndicho kilichokufanya ukaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu hapo wana magonjwa hapa Dar es Salaam wanaojisaidia kwenye hivi vyoo vya kizungu. Wana magonjwa ndani ya matumbo hayaponi kwa sababu vyoo vyao hawavikagui. Sayansi na teknolojia. Sayansi na teknolojia. Nimekaa na watoto wangu kule vijijini. Sasa nikawapeleka kwenda kujisaidia. Baba tupeleka kwenda kujisaidia, kafika. Nikampanga mwingine mti huo hapa, mwingine mti huo hapa. Nikamwambia baba, akamwambia huwa ni hapo hapo, tunajisaidia hapo hapo. Baba hapa, nikamwambia hapo hapo. Ili wanapokaa huku mjini wakumbuke kwenda kujenga kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na kitu kikubwa, Mungu anakupandisha juu. Na ili upandishwe juu, lazima ule udhaifu uliokuwa nao utoke. Leo unapokupa huu mchanga, unakwenda kuondoa udhaifu uliokuwa ndani yako kwa jina la Yesu. Usiogope kwa kuangalia historia uliyokuwa nayo. Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Mimi nawaambia haya kwa sababu nimeyaona yale ambayo Mungu amenitendea.
Toka kuitwa marehemu mpaka leo kuwa nabii si jambo jepesi. Niliwahi kulishwa sumu, nikapelekwa hospitali ya jeshi. Nilikaa zaidi ya miezi 3 niko ICU. Lakini aliyenilisha sumu leo mimi ndo nayemhudumia kwa baraka nyingi sana. Usiogope magonjwa yaliyowekwa ndani yako. Mungu amewatumia hao watu kukuloga ili akuinue zaidi.
Amen.
Na wao watakuja kushuhudia baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Farao akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Wakapiga magoti. Hivi akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Sema Bwana Yesu, nahitaji kuanzia leo unitoe kwenye udhaifu niliyokuwa nao, unitoe kwenye magonjwa niliyokuwa nao, unitoe kwenye laana nilizokuwa nao, unitoe kwenye umaskini niliyokuwa nao, uniinue juu, watu wakaniheshimu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nahitaji kuanzia leo unitoe kwenye udhaifu niliokuwa nao, unitoe kwenye magonjwa niliyokuwa nao, unitoe kwenye laana nilizokuwa nazo, unitoe kwenye umaskini niliokuwa nao, uniinue juu wakaniheshimu katika jina la Yesu.
Mahala nilipodharaulika sasa nikaheshimike, mahala nilipoteseka sasa nikaione furaha, mahala nilipotengwa sasa nikapendwe, mahala nilipozomewa sasa wakanishangilie katika jina la Yesu.
Mahala nilipodharaulika sasa nikaheshimike, mahala nilipoteseka sasa nikaione furaha, mahala nilipotengwa sasa nikapendwe, mahala sasa wakanishangilie katika jina la Yesu. Sema amen.
Unachokiamua leo moyoni mwako ndicho ambacho Mungu anakwenda kuthibitisha kesho yako.
Amen. Amen.
Mimi nilimwambia Mungu, nahitaji unifanye kuwa mtu wa baraka sana. Wakati niko Kisemvule na huyu mama yangu hapa, mchungaji mkuu Lesa Peter, nilikuwa namwambia mama, mimi natamani katika utumishi wangu watu wawe wanapanga foleni, anakuja mmoja mmoja. Wakati nayasema hayo, sijui kuhubiri, sijui maandiko, sijui kutoa pepo.
Amen.
Lakini nipo na huyu mama. Simama mama yangu.
Amen.
Nilipokuwa nikiongea haya maneno, kuna watu walikuwa wanaacha kuja ibadani, wanasema yule jamaa anatufanya sisi wenda wazimu.
Amen.
Kuhubiri kwenyewe hajui, pepo anashindwa kutoa, anatuambia eti kanisa lake litakuwa ni la watu 150,000 au watu watatoka. Yaani hapa Kisemvule hapa. Kisemvule ni huko Mkuranga huko. Tulipohamia Dar es Salaam mwaka 2016, tukaomba darasa shule moja ya sekondari. Siku ya kwanza nikawa nawaambia mimi naona naenda kuwa nabii mkubwa sana, na watu watakuwa wanapanga foleni kuja kuniona. Kuna watu ambao ni ndugu zangu nimetoka nao mkoa wa Mara, hawakukanyaga tena kanisani, wakasema huyo jamaa ni mwenda wazimu. Yaani sisi kuamua tukwenda kusali pale kwake ndo anaamua kutufanya sisi watoto wadogo, anatuambia mambo makubwa ambayo hata hana uwezo wa kuyafanya ili tuendelee kuwepo pale tumpe sadaka zetu. Leo hawapo, lakini bado Mungu ameniinua. Naona kanisa letu hili la Soja Mega, kaa tutayaona. Hapa watu watakuwa wanatoka mikoani, anakaa siku 7 bado foleni yake haijafika. Hapa watu watakuwa wanapika. Yaani mtu ana kasufuria kake, mboga yake, unga wake, anatafuta kasehemu anapika, lakini anakumbuka namba yangu ni kesho. Nahitaji hiyo neema ya kuona mambo makubwa yaingie ndani mwako, na itaanza kufanya kazi kwa jina la Yesu, na Mungu ataitumia hiyo kubariki. Jitamkie mambo makubwa. Mungu hawezi kumuinua mtu anayejitamkia udhaifu. Mungu hajawahi kufanya hivyo. Jitamkie mambo makubwa ukiwa ndani ya udhaifu. Mungu atatoa udhaifu, atakupa yale mambo makubwa unayoyatamka. Narudia tena, jitamkie mambo makubwa Ukiwa ndani ya udhaifu. Mungu ataondoa ule udhaifu, ataachilia yale makubwa unayoyataka yatakuja kwako. Usiogope. Hii dunia watu wote unaowaona wana thamani sawa kama ya kwako. Wote wameumbwa na Mungu. Wote wanaitwa ni wanadamu. Unao uwezekano wa wewe kesho kuitwa bilionea. Unao uwezekano wa wewe kesho kuendesha gari lako.
Amen.
Unao uwezekano wa wewe kesho uzao wako kuinuliwa.
Amen.
Unao uwezekano wa wewe kesho kusafiri kwa ndege.
Amen.
Yote yanawezekana. Anza kuyatamka yaje kwako. Anza kuyatamka yaje kwako. Usione udhaifu ulio nao leo ukadhani kwamba huo ni mpango wa Mungu. Huo ni mpango wa shetani. Tamka makubwa kutoka kwa Mungu, Mungu aachilie mpango wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usijitamkie mambo madogo madogo. Tamka mambo makubwa. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao, akapita katika yote ya Misri. Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji akakiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili, ambao Asenati binti wa Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Naomba uinue mikono yako, sema kuanzia leo Mungu anaanza kunisahaulisha taabu zangu zote. Rudia tena. Sema kuanzia leo Mungu anaanza kunisahaulisha taabu zangu zote. Rudia mara ya pili. Rudia mara ya tatu. Rudia mara ya nne. Mara ya tano kwa sauti. Mara ya sita na ya mwisho. Kama Yusufu aliyetendewa mabaya na ndugu zake, walijaribu kumuua wakashindwa, wakaamua kumuuza, akauzika, akaenda, akateseka, akatupwa gerezani, akakubali kuingia. Mungu alipomtoa, Biblia inasema alimsahaulisha taabu zake zote. Nataka nimuone mtu mmoja aliye tayari kusahaulishwa taabu zake akiwa anasema kuanzia leo nasahaulishwa taabu zangu. Rudia mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba ukistarehe. Mungu anao uwezo wa kukusahaulisha taabu zako. Nataka nikwambie, kile kitanda nilichompelekea mama yangu, sidhani kama anakumbuka ule usingizi wa zamani. Anakumbuka usingizi wa leo. Mungu akikubariki unaanza kuona baraka za leo, haukumbuki huko nyuma, inabaki kuwa historia. Na iona historia yako inaenda kuhesabika kwa baraka zako. Naona mambo mapya yanaanza kutokea kwako kwa jina la Yesu. Anza kuona mambo makubwa yanakuja. Anza kuona mambo makubwa yanakuja. Usiishi kwa historia iliyopita.
Waliokuumiza wamekuumiza, futa kumbukumbu zao kichwani mwako. Waliokusema vibaya tayari wameisha kusema, futa kumbukumbu zao kichwani mwako. Futa. Kanuni mojawapo ya Mungu kukuinua ni kutokuwakumbuka maadui zako, ila kumwambia Mungu unataka kutufanyie jambo gani. Ukimwona mtu anasimulia mambo ya watu wengi waliomuumiza kwenye maisha, huyo mtu hawezi kubarikiwa. Kanuni ya kuinuliwa na Mungu ni kutokuwasimulia watu wabaya wako. Simulia unataka Mungu akufanyie nini. Yusufu amesahaulishwa shida zake zote. Hebu jiulize, yule mwanamke ambaye alimsingizia Yusufu kwamba alitaka kumbaka, baada ya Yusufu kutawala alikuwa kwenye nafasi gani? Alikuwa kwenye nafasi gani? Chochote kile ulicho nacho ambacho ni dhaifu usikiache kwa sababu ya udhaifu wake. Kimebeba baraka ndani yake. Narudia, chochote ulicho nacho ambacho ni dhaifu usikiache kwa sababu ya udhaifu wake. Kimebeba baraka ndani yake. Usiangalie kitu kutokana na udhaifu wa leo. Unaweza ukapishana na gari la mshahara. Leo nimemjengea mama yangu nyumba nzuri, lakini kama hata kufa mwaka huu wala mwaka kesho, ipo siku nitamjengea gorofa na yeye alale juu kabisa. Na kuombea na wewe ujenge gorofa kwa jina la Yesu. Wakati nilipokuwa nyumbani nilikuwa na tafakari, kwa nini Wachaga wanaenda kwao? Wana mahala pa kufikia. Wamejenga mahala pa kufikia. Na zile nyumba walizojenga kule ni nzuri. Mchaga anaanza kujenga Rombo nyumba nzuri, wakati Dar es Salaam bado yuko kwenye nyumba ya kupanga. Sisi tunaanza kujenga Dar es Salaam wakati kijijini hatuna kitu. Kwa nini mwezi wa 12 asirudi kwao? Nataka wanangu ambao mpo mahali hapa wa kiroho, mojawapo wa kanuni yetu hapa kanisani ni kuinua kijijini kwetu tulipozaliwa. Sitaki unafiwa hata mtoto unaniambia baba tunazika Kinondoni, kwa sababu baba yenu naenda kuwa tajiri mkubwa. Nikisikia tu una msiba nyumbani kwako nakwambia gari la kupeleka kijijini kwenu ile pale. Sasa usianze kusema oh baba nimekaa na mke wangu tumesema hii kaburi ya mtoto hiyo hapa ili tujengee vizuri. We una likizo? Peleka kwenu kaziweke huko huko kwenu. Tujenge kijijini kwetu. Hakuna raha, hakuna raha kama unapozeeka ukawa unakutana na watu uliokuwa nao wakati wa utoto kijijini kwenu. Wana baraka kuliko wale uliokutana nao kazini hapa mjini. Ukitaka kuzeeka vizuri wakati wa uzee wako, rudi uwe unaongea na wale watu wa kule kijijini mara kwa mara, utaiona raha ya uzee. Kwa nini hapa mjini watu wengi wanapata magonjwa ya kupooza? Wale ulionao pale kazini ambao wanakufanya ujengi kwenu, siku anastaafu, kila mtu anajifungia nyumbani kwake. Ndio maana hapa mjini watu hawatembeleani. Unakaa ndani we mpaka akili inaota sugu. Lakini kijijini unashika kifimbo chako unaenda. Unafika mnakaa, mnaongea, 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 mnaongea. Jioni anatuma mjukuu mmoja wa mji ule, anakushika na fimbo, Anakutanguliza, anakupeleka nyumbani, unakwenda kulala. Akili yako tayari imefanya kazi na mwili wako umefanya mazoezi ya kutembea. Mwambie jirani yako, hapa tumekuja kutafuta hela, hatujaja kuzikwa hapa, tunazikwa kijijini kwetu. Wanangu wa kiroho, hapa Dar es Salaam mmekuja kutafuta hela. Kama ni maisha yapo kijijini kwenu. Kwa kuombea Mungu sasa akupe hela hapa Dar es Salaam, upate hela ukajenga nyumbani kwenu. Kwa jina la Yesu pokea hiyo neema. Sasa mama na baba wanawasalimia sana. Na wanawakaribisha sana Musoma. Na wanawapenda. Baba amenipa zawadi kwa ajili ya kuwaletea washirika wangu wote kanisani. Baba yangu ni kipofu, lakini yeye ana nguvu ya unabii kuliko mimi. Nadhani yule mzee akija hapa Dar es Salaam watu watapanga foleni, kwa sababu ukifika ndani mbele yake anakueleza kila kitu. Anakueleza jinsi ulivyo, anakueleza una tatizo gani. Lakini ukisafiri naye, yeye ndo anayekutajia hapa tumefika wapi, tunakaribia wapi. Na kama mbele kuna shimo, anakuambia punguza mwendo, hapo mbele kuna shimo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzee ambaye ni kipofu, lakini ana maajabu ambayo Mungu anamtumia. Pale nyumbani akimshika binti asiyezaa, akimgusa hivi tumbo, huyo tayari anapata mtoto. Lakini sasa kwa kuwa yupo kijijini, hawajui kile alicho nacho ni kitu gani. Ila angekuwa hapa mjini, nadhani angekuwa maarufu kuliko babu wa Loliondo. Sasa sijui nimfuate, sijui nimfuate. Ngoja kwanza niongee na mama nione kama atanipa ruhusa. Kwa hiyo Jumapili ijayo kuna kitu ambacho yeye kama yeye ameona, akaniambia chukua hiki nenda uwape. Kwa hiyo Jumapili ijayo nitakuwa nina kigawa hapa madhabahuni. Leo kwa sababu ya kazi ya unabii sitaweza kufanya hivyo, muda utakuwa umekwenda sana. Sasa naomba kwa huu muda nitakuwa na ibada mbili moja. Sasa hivi kukaa, sasa sijui mnakaa foleni au mnaendaje? Hivyo hivyo mlivyokaa. Sasa naomba niulize swali. Tunakwenda kwa mstari hivi, tunarudi hivi, tunarudi hivi, au tunaanza na ule na huu na huu na huu? Tuanzie ule kule. Nataka nione jinsi watu walivyo na akili nzuri za kushika baraka. Tuanze na mstari ule tuende hivi, au tuwe tunaenda hivi, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano?
Wangapi wanasema tuanze na ule mstari kule alafu tuje huu wa mwisho? Wale kule wapo. Wote wako mstari. Wangapi wanasema tuende mstari mmoja hivi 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 hivi? Wale wanaosema tuende mstari hivi wameshinda, tuwapigie makofi. Sasa nilisema kwamba leo nitawaelezea thamani ya sadaka ya kwanza ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Unapotoa sadaka yako ya mwaka kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, unazishika tarehe zote za mwaka mzima. Ile sadaka yako inatengeneza agano. Ndio maana sadaka, watu wanapotoa sadaka za maagano za mwaka, anaitoa ama kuanzia tarehe 1, kama mwezi wa kwanza unakuwa una siku 30, anaitoa mpaka tarehe 1 mwezi wa pili.
Amen. Amen.
Na kama inakuwa una siku 31, kwa mfano mwaka huu mwezi wa kwanza una siku 31, basi ina maana kwamba mwisho wako wa kutoa sadaka ya kwanza ya agano la mwaka unaitoa tarehe 31 mwezi wa kwanza. Maana yake ni nini? Hakuna mwezi unaozidi siku 31. Kwa hiyo sadaka yako hii unainenea kwamba kila siku ya mwezi yote inayokuja huko mbele Mungu awe anakufanyia jambo gani. Ndio maana hii inaitwa sadaka ya kwanza ya mwaka.
Amen.
Na kuna sadaka ya mwisho ya mwaka. Hii ni sadaka ambayo inakwenda kukufungulia marango ya mwaka ujao. Ndio maana wakati nipo nyumbani nimekuwa nikipokea sana sadaka za watu wa nje ya nchi ambao wanatoa sadaka za mwanzo wa mwaka. Kwa nini wanatoa sadaka za mwanzo wa mwaka? Anajua kwamba kesho anaweza akakosa. Anahitaji hii sadaka yake anayoitoa leo inene jambo kwa ajili ya mwezi ujao, kwa ajili ya mwezi wa 3, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 12. Ndio maana ya sadaka ya kwanza ya mwaka. Sadaka ya mwisho ya mwaka huwa ni sadaka ya kufungua marango. Kwa walio wengi wanaojua maana ya sadaka ya kwanza, huwa inabeba sadaka ya mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Usipotoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza, yani ukaitoa sadaka hiyo kama sadaka yako ya kwanza ya mwaka, maana yake ni kwamba umekubali kunyang'anywa sadaka za mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Mwezi wa kwanza ndio mwezi ambao unaitwa mzaliwa wa kwanza. Ndio maana ni mwezi ambao unatakiwa utoe sadaka iliyo njema kuliko sadaka zingine zote zinazokuja. Ni mwezi ambao unatoa sadaka ya agano kwa miezi mingine yote inayofuata. Hiyo ni namba 2. Namba 1. Namba 2, mwezi wa kwanza huwa ni mwezi wa toba. Ni mwezi ambao unatakiwa umfuate mtumishi wa Mungu kuwekewa mkono wa toba juu ya mambo mengine yote uliyoyatenda mwaka uliopita yasiendelee huku mbele. Huwa ni mwezi wa kupakwa mafuta ya kuvunja nila na maagano na uchawi na laana vyote ulivyotengenezewa mwaka uliopita na miaka mingine iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo usipokaa vizuri mwezi wa kwanza ambao unaitwa mwezi wa lango la mzaliwa la kwanza wa mwaka, huko kwingine utakwenda kukutana na dhoruba za maisha.
Amen.
Ndio maana mkiangalia mwezi huu hakuna mzungu ambaye mwezi wa 12 huwa anabaki sehemu yoyote ile anayofanya kazi. Wote Huwa wanafunga ofisi wanarudi kwao. Kwa sababu gani? Wanakwenda kutoa sadaka za mwanzo wa mwaka na kuingia kwenye toba kwa ajili ya miezi mingine inayofuata. Ndio maana mnaona mara nyingi huwa wanafungua ofisi zao tarehe 10 mwezi wa kwanza, wengine huwa mpaka wanafungua mwezi wa pili. Kwa hiyo nawapeni uhuru mlio wengi, mtengeneze sadaka, hasa wale ambao mnasali hapa. Andaa sadaka yako ya mwezi wa lango la mzaliwa wa kwanza wa mwaka. Hiyo ndiyo sadaka inayotakiwa kubeba nguvu, kubeba maono yako ya mwaka, kubeba malengo yako ya mwaka, kubeba matarajio yako ya mwaka. Hiyo ndiyo sadaka ambayo ukija nayo mbele yangu, Mungu ananifunulia kila kitu kinachokuja kwako na kuambia mwezi fulani usifanye hiki, mwezi fulani usifanye hiki, mwezi huu fanya jambo hili, fanya jambo hili, fanya jambo hili.
Amen.
Sadaka ya lango, sadaka ya mwezi wa kwanza ambao ndo unakuwa mwezi unaobeba dira ya maisha ya miezi mingine yote iliyobaki. Ndio maana mnaniona hata mimi nimekwenda nyumbani kwa wazazi kutoa sadaka ya lango mwezi wa kwanza ili nibebee baraka zote za miezi mingine 11 iliyobaki.
Amen.